Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda nikusogezee issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Huu hapa ndo msamaha wa Faiza kwa rafiki yake kipenzi ambaye ni RUSHAYNAH, baada tu ya video ya jana kuhojiwa na kuzungumza kuwa RUSHAYNAH alikuwa hamjibu vizuri Haji Manara, RUSHAYNAH alikuwa na kiburi kwa Haji Manara. Alizungumza mambo mengi ya ndani kabisa ya Haji Sunday Manara. Watu wengi wamekuja wakaanza kujiuliza Faiza aliyajuaje? Faiza alijuaje mambo haya ya ndani kabisa ya Haji Manara? Kwenye moja ya video hiyo Faiza amehojiwa akasema, mimi nilimtembelea RUSHAYNAH rafiki yangu, lakini jinsi alivyokuwa anamjibu mume wake ilikuwa ni vya kusikitisha kwa kweli. Lakini RUSHAYNAH alienda akakaa akajifikiria sana na akaamua kuja kumwomba msamaha rafiki yake kipenzi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuja na kumwomba msamaha mzito sana. Amekuja na kuandika hivi, kumwandikia rafiki yake huyo, akasema hivi: natamani sana kujifunza kunyamaza jamani, da RUSHAYNAH, naomba unisamehe sana, sikutakiwa kutia neno kwenye jambo hilo. Najua unanipenda na mimi nakupenda. Moyo wangu unajisikia vibaya sana. Moyo wangu unajisikia vibaya sana. Akaweka emoji ya kwa nini, ya kuuliza swali kwa nini. Lakini huyu hapa akaendelea kwa kusema hivi: waandishi mkiniona please mwe mnaniacha nipite. Waandishi mkiniona please please, nawaomba na niko chini ya miguu yenu, mkiniona muwe mnaniacha nipite. Akaweka emoji zake safi kabisa za kulia. Akaendelea kwa kusema hivi: mdomo wangu hauna breki. Akaweka emoji ya makopakopa ambayo imepasuka. Lakini akasema hivi: mdogo wangu, kama utapata nafasi ya kunisamehe nisamehe. Naomba kutoka moyoni. Nisingepata amani kama sikuomba msamaha. Nisingepata amani kama sikuomba msamaha. Akaweka emoji ya kushukuru. Akasema hivi: Insta ni chambeni tu nimekosea. Instagram ni chambeni tu nimekosa, nimekosa mimi. Lakini na sisi tukasema tunakuonyesha kwanza alichokisema kabla ya kuomba msamaha. Twende tukatazame video hii hapa ambayo alizungumzia paka kesi hii kufikia mahali hapa. Tukirejea tutakuja tusome komenti za wadau wamezungumza nini baada tu ya kuomba msamaha huu.
Nimeenda kwa Manara 3 times akiwa na mke wake RUSHAYNAH. Mimi kama mwanamke kuna mapungufu fulani niliyaona. Yaani niliona kama kwa namna moja au nyingine hakuwa anajibiwa vizuri, hakuwa mwanamke ana behave vizuri mbele za watu. Kwa hiyo as a woman nikaona Alafu kwa upande mwingine unajua Manara sio mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo unajiuliza kwamba au labda kwa sababu fulani ndio maana huyu mwanamke anakuwa hivi, labda ana take advantage kwa sababu yake. Yaani pengine RUSHAYNAH anaweza asinielewe, lakini kuna heshima fulani niliona ilipungua mbele ya mume wake. Na nishai kuongea na Manara pia, alikuwa kuna changamoto anapitia.
Lakini wadau mbalimbali walikuja kaendelea kuandika komenti zao safi kabisa, na sisi tutazipitia. Na hisi umeangalia moja ya video hiyo ambayo nilikuwa nimekusogezea hapo na umepata cha kujifunza. Ukienda kwa watu chunga ulimi. Vitabu vinasema ukienda kwa watu chunga ulimi wako na macho yako wewe. Ukienda kwa watu utakuja kusutwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: we FAIZA, hakuna mwanamke ana raha kwenye ndoa yake akakubali kuachika. Hakuna mwanamke mwenye raha kwenye ndoa yake akakubali kuachika tena. Usione amekaa kimya bubu, siku akiongea ni kimbembe. Ndoa za watu ziache kama ulivyo wewe mwenyewe. Unalia na baby daddy wako kila siku na hatuwezi kutilia neno. Hatujui labda ulipitia kitu gani. Ulipitia kitu gani? Unavyoposti wanawake jifunzeni, unavyoposti wanawake jifunzeni kupendana. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi: kwani umekosea nini da Faiza? Mimi sijaona kosa, umeongea ulichokiona na alichokionyesha mbele ya mume wake. Oh, hehehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hivi da Faiza, uliwahi kuolewa? Kuna watu wanasema Uliolewa na Sugu, akaweka emoji eti za kulia. Aishaolewa na Sugu. Ngoja nikupe taarifa, aliolewa na Sugu na alipata na mtoto. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: alafu wewe si ndo uliwapa ushauri waliopo kwenye ndoa ya mateso wajitoe, wasiwe katika ndoa kwa ajili ya show off, kumbe wanakufa ndani kwa ndani. Sasa unajuaje RUSHAYNAH, what's happening? Ndio kajitoa sasa, mwacheni ajifunze kusapoti wanawake wenzetu no matter what. Tena mnatetea mtu aliyesema akiongea na RUSHAYNAH atakunywa sumu. Kwani mtu hana haki ya kwani mtu hana haki ya kutokea sehemu anayoona haimpi furaha? Kwani mtu hana haki ya kutoka sehemu anayoona haimpi furaha? Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: umezidi bana, ni ile tu nyani aoni kundule. Wewe heshima yako iko wapi? Kama una heshima mbona hata ndoa ya mkeka huna? Maybe usimshadadie vya watu, hauwezi jua kulikuweje, eh? Usishadadie vya watu, huwezi jua ilikuweje humo ndani jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ndio maana vitabu vikasema ukienda kwa watu chunga ulimi na macho yako, RUSHAYNAH atakusamehe tu. Akaweka emoji za kucheka. Oh, kama nilivyowaambia, sharti la kwanza, sharti namba 1, ukienda kwa watu, yani ukienda kwa mtu, awe rafiki yako, awe nani, awe nani, sharti namba 1 ni kuchunga macho yako haya, macho haya, macho. Chunga macho yako, chunga ulimi wako. Du. First, hiyo ni namba 1, mengine utajua sasa wewe. Lakini huyu hapa, yani wewe da, Yani wewe da, lakini hilo neno nisamehe linatumika vibaya sana. Hilo neno nisamehe linatumika vibaya sana. Mtu anaongea kwa kudhania kabisa, halafu mtu anaongea kwa kudhamiria kabisa, halafu baadaye anaomba msamaha. Neno nisamehe, nisamehe, linatumika vibaya sana. Yaani mtu anaamua tu bana, mimi leo naongea hiki, afu baadaye najua nitaomba msamaha, nitasamehewa. Kwa hiyo mdau anasema linatumika vibaya sana. Mtu chunge kulitumia neno hili vibaya sana. Neno ni zuri, lakini tunalitumia kwenye matumizi mabaya. Lakini huyu aliweka emoji ya kucheka akasema hivi: nilikuwa na kuangalia tu Faiza. Oh, mimi nilikuwa na kuangalia tu, nilikuwa na kuzoom, nilikuwa na kuweka kwenye target Faiza. Why? Why uongee maneno kama hayo kwa mwanamke? Kwa sababu Faiza na yeye kimewahi kumtokea kama hicho kilichomtokea Somebody nani, somebody RUSHAYNAH, kimewahi kumtokea Faiza na yeye kimemtokea kwa mume wake aliyekuwa Sugu. Alilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata huyu hajafika nusu ya vile ambavyo alilalamika. Du, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.